Bana, nipo na mtoto wa Kashogi, tupige naye story hapa. Yeye ni shabiki wa Simba, mara nyingi amekuwa akija uwanjani kushuhudia mchezo wa Simba. Mambo, uko poa?
Poa. Ndio.
Umeshuhudia mechi leo, kipi kimekuvutia leo?
Ndio. Zile goli lilivyofungwa, lile goli lilikuwa yani la kijinga sana. Alafu mechi iliyopita refa cha kwanza Mwarabu, alafu refa kapewa hela, alafu au Berkane wamechimba madawa. Wamefanya njia tatu ili isipowezekana kuna plan B, ili isipowezekana kuna plan C.
Kwa Berkane wamewajumu Simba,
Ndio.
lakini si Berkane wana uwezo?
Yaani wametufunga magoli mawili mechi iliyopita, lakini sisi tungekuwa na magoli manne kwa sababu faul mbili zimekataliwa, alafu goli halali limekataliwa, jumlisha ile goli moja, magoli manne, tungekuwa na magoli manne.
Lakini leo Mukwala amefunga, una nini la kumwambia? Leo Dese Mukwala hapa leo amefunga goli, unamwambiaje?
Amefunga vizuri sana. Lile goli ni la kijinga kwa sababu kipa yani umempita, alafu lile goli nimelipenda sana.
Kwa nini? Umelipenda sana.
Ndio.
Neno moja unaweza kumwambia nini Ally Kamwe? Unamwambiaje Ally Kamwe? Msemaji wa Yanga.
Yanga wanakuja, watake wasitake, wanakuja kucheza,
Yanga?
wanakuja kucheza Mkapa, watake wasitake, wanakuja.
Lakini wamesema hawachezi.
Watajua wenyewe, ndio watakuja tu.
Lakini Yanga wakija sio watakufungeni?
Hawatufungi ng'o, hawatufungi ng'o,
Kwa nini Yanga wasikufungeni?
kwa sababu sisi tuna uwezo mzuri sana na tunacheza vizuri sana na tunawaweza, tunawaweza.
Mnawaweza Yanga?
Ndio,
Kwa nini mnawaweza Yanga?
kwa sababu nani, Mukwala anacheza vizuri, alafu Mpanzu atawafunga.
Ndio. Yanga.
Ndio,
Panzu?
atawafunga Yanga.
Unasemaje?
Mpanzu atawafunga Yanga.
Ndio maana Yanga walete sasa timu. Yanga sasa wasipoleta timu
Watajua wenyewe ndio wataileta.
wataleta timu.
Ndio.
Ngoja tuongee na kaka. Njoo sasa Ozil. Njoo sasa Ozil tuongee sasa. Ozil unaogopa nini leo? Mshwari.
Shwari.
Umeona boli?
Ndio.
Unazungumziaje timu Simba hapo?
Simba ni timu nzuri sana. Tuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kumfunga Yanga.
Ndio.
Na yule Mukwala ana kiwango kizuri sana.
Ndio. Na unazungumziaje Simba yako? Leo mmemfunga Singida.
Simba na kiwango kizuri sana na tunategemea hichi kiwango kitaendelea kuwa kizuri hadi msimu kuisha na kuendelea. Na tutaweza kushinda makombe mawili msimu huu kama sijakosea.
Makombe gani mawili ambayo tunaweza kushinda msimu huu?
Ni kombe la CRDB na NBC Premier League. Na Yanga tunaenda kummaliza ili tuchukue ili NBC na tunamaliza kuchukua CRDB pia. Wajiandae kwa kipigo halisi.
Lakini Yanga amesema yeye acheze.
Lazima aje, na hata asipocheza tutachukua pointi 3 tunabeba kombe. Kwa hiyo hapo iwe waje wasije, si hapo tayari tumeshachukua pointi 3. Kwa hiyo hapa hatuna wazo lolote.
Mechi inayofuata mnacheza na Singida nusu finali, kombe la CRDB ambao umesema pia mnataka mlichukue. Lakini Singida leo mmeona bado kidogo wawafunge.
Ndio, na kiwango kizuri Na amejitahidi sana mechi hii, lakini naaminia Simba kwa wataweza kuchukua ushindi katika mechi ya nusu fainali kwa kuwa na kiwango kizuri sana hivi karibuni. Kwa hiyo nategemea Simba atafika fainali na kulibeba kombe.
Neno lako kwa Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga.
Ajiandae kutafuta sababu hapo kwa nini amefungwa.
Eh?
Ajiandae kutafuta sababu kwa nini amefungwa.
Uogopi Yanga?
Tuwaogopea nini na hichi kiwango chetu? Hatuwezi kuwaogopa na hichi kiwango chetu.
Uogopi Chama?
Hatuogopi. Sisi tuna Mpanzu, tuna Mukwala, tuna Kibu, tuna Ngoma, tuna Kagoma, tuna Hamza, tuna Kamara.
Pacome.
Yaani timu yetu ina experience na wanajua nini cha kufanya katika mechi hiyo.
Shukrani.
Asante.
Tupo na Mnandi, baada ya dakika 90 mnyama Simba anaondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida. Ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa kushindani, mchezo ulikuwa tough, lakini tuliamini kabisa tutapata matokeo kwa sababu Singida toka iwe EF haijawahi kutufunga sisi wala kupata sare dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo tumeendelea pale tulikoishia. Tuliwafunga goli moja kule kwao, lakini leo wamefunga goli moja na mchezo kama ulivyoona. Ila tu tuwaombe wote wanaendelea kuweka motisha, sio dhambi, lakini wapunguze kuweka pesa kwa timu ambayo hazina uwezo kucheza na Simba Sports. Hii ni timu kubwa barani Afrika, timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo wacheze mpira kwa nidhamu, sio wanacheza mpira kwa kutuumizia wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana majukumu makubwa sana. Msimu huu tumekosa kombe la shirikisho kimafia, lakini tumerudi nyumbani, tunahitaji shirikisho la nyumbani, lakini tunahitaji NBC Premier League turudishe kabatini. Kwa hiyo tunaomba timu zote tunaweza kucheza nazo zicheze kwa nidhamu, zipate kinachostahili ili ziende kuangalia mambo mengine yanayokwenda. Kwa hiyo wasicheze mpira kwa kutaka kukamia na kutuumiza. Huu sio mpira.
Kwa kumaanisha kwamba Singida walipewa pesa.
Yes, wameahidiwa milioni 300, hatujui nani kaahidi milioni 300. Timu hata ikishinda michezo yake yote haiwezi kushika nafasi ya tatu. Hiyo milioni 300 ya nini? Watu wanashindwa kwenda kujenga viwanja vyao huko saizi, hata kwa mazoezi wanatoa pesa kuwasaidia watu ili wao wawe mabingwa. Hakuna ubingwa wa hivyo. Ubingwa lazima upambane ili upate ndani ya pitch, sio nje ya pitch.
Kwani motisha inazuiwa?
Motisha sio dhambi, lakini nategemea unatoa motisha kwa nani? Huyo mtu unatoa motisha ana uwezo kucheza na Simba Sports. Yaani mtu anajifunza acheze na Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika inacheza na mtu bingwa wa Morocco, lakini unaona kabisa kombe la Afrika mtu analibeba kwa kuliforce ili alipeleke Morocco. Leo ucheze na hawa kina Singida, hawa kwetu underground sisi, sio kutusumbua. Kwa hiyo tunaomba hizo motisha zisiwe dhambi, lakini wacheni wacheze wapate matokeo. Bado hapo waiteni, wapeni hizo hela. Msiwaahidi kabla, ndio kama hivi. Mtu kashadaka mpira unaenda kuvamia umuumize golikipa ili iweje? Kwa hiyo tunaomba wachezaji wanaocheza na wachezaji wa Simba, hii ni lulu ya taifa, sio lulu tu ya Simba Sports, hii ni lulu ya taifa, wapo kaja kuwakilisha taifa hili. Kwa hiyo tunaomba wapunguze bonkali, wacheze mpira.
Ukitoka hapo mnaenda kucheza tena na Singida. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya mchezo utakuwa mgumu, nadhani hawatakubali kupoteza kwa mara ya tatu, kwa sababu kwenye NBC walipigwa home, lakini leo away pia wamepigwa tena. Kwa hiyo wanaonekana kabisa mchezo unaofuata ambao tunacheza tarehe 31 ni siku mbili tu za mapumziko. Baada ya hapo wote tunasafiri tunaelekea Karatu kwenda kumalizana. Naamini Simba kushinda mchezo wa leo tayari bingwa wa NBC. Yaani sisi ubingwa wetu wa mashindano yote mawili upo juu ya Singida.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Mnandi?
Jeuri naitoa kutokana na kikosi changu kiko bora. Unaona wametoka kwenye mchezo, hawajapata mapumziko. Ni siku ambayo juzi wamerudi, jana wameingia mazoezini. Ni siku moja tu ya mazoezi leo kuja kwenye mchezo. Lakini hao wamekaa zaidi ya siku 10 hawajacheza mechi. Kwa hiyo unaona kabisa Simba baki tu baki ndani ya michezo 6 hii, lakini wanaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimprove, ina uwezo uwanjani, viongozi wako imara, mashabiki na wanachama tuko imara. Naamini vita yetu kubwa tunaihamishia Karatu. Hapa tumeshamaliza shughuli. Na kuna taarifa nimeisikia kwa ndugu zetu, wametoa taarifa kwa umma, wanasema kwamba vyombo vinavyohusika vichukuliwe hatua. Kuna mashabiki wao walifanyiwa vurugu kule Zanzibar. Ni amani. Mimi niwaambie tu viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, wasilete ushari kwenye mpira. Kuna watu wamepata ajali za bodaboda huko, lakini bado wanaonekana kwamba wamepata ajali dhidi ya Simba Sports. Kumbe wamepata ajali za bodaboda, wanaonekana wamepata ajali Zanzibar. Hii ni miamko, ni sehemu ya kuchochea vita kwenye mpira. Mpira ni amani, mpira ni furaha. Kwa tunaomba viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, waache kuhamasisha mashabiki wao vitu ambavyo havistahili. Tucheze mpira tupate kinachostahili. Wakiwa wanaendelea kuhamasisha hivi, mpira hautofika mbele. Kwa hiyo nawaomba wabadilike, wametoa barua yao kwa umma, hiyo barua waende kasi. Sababu hii sio la TFF, ili jambo la CAF. CAF wenyewe wanaishtaki Simba, wewe unamshtaki nani? CAF tu wanaishtaki Simba, wewe nyuma mwiko unamshtaki nani? Unatoa taarifa kwa umma, wenye mamlaka wachukue hatua. Mimi nawaomba kama wanataka kulalamika waende kasi, sio hapa. Hapa hakuna maamuzi. Sababu sisi wenyewe tuna faili letu sasa tumeliandaa. Muda wote linadondoka kwa mara ya kwanza first kule kasi. Tunahitaji kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Sisi tumekuwa wakubwa, sio Tanzania hapa. Tunataka kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika.
Leo Singida walikuwa wapi mbele ya Simba?
Singida Wameamuliwa na uprofessional. Sisi tuna wachezaji ambaye wametoka kwenye mashindano makubwa, wanajua nini walichokuwa wanakihitaji kwenye mashindano ya Afrika. Hatuwezi kurudi hapa nyumbani tushindwe kupata matokeo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo Singida wamevuna walichokipanda, Simba wamevuna walichokipanda. Kwa hiyo kila mmoja amevuna kile alichokipanda. Kwa Singida ni underground kwetu, sijui timu nyingine yoyote kubwa sijaona. Ndio maana nimekwambia mashindano mawili haya, NBC Premier League leo manake tumeonyesha dira kwenda kulichukua. CRB sawa, benki pia tukiwafunga pale Karatu moja kwa moja Simba anaenda kuchukua hayo makombe mawili. Nyuma mwiko sasa tusumbui. Amesema achezi hapa, sasa tayari tumeshamaliza kiporo cha kwanza, tunahamia kule na kule kasema achezi ngo, na tukiingia finali hatocheza. Sasa tunamsubiri, tunataka tujue mwisho wa hatuchezi uko wapi. Ndio malengo yetu.
Kwa mnasubiria hatima yao.
Tunasubiri hatima hatuchezi, bado hatujajua hatima yake ni lini. Kwa hiyo tunasubiri hatima ya hatuchezi itakuwa lini, ndio malengo yetu. Tushamaliza shughuli, huu ndio mchezo wetu mgumu uliobaki. Tuna Kagera Sugar, tuna Kingoli. Wale watu wote washashuka daraja. Nadhani kila mtu anajua Kagera kashuka daraja, Kingoli kashuka daraja. Nani anatuzuia sisi? Hao wote tunaenda kujipigia. Kama hao wanaendelea kuweka laki tatu tatu, wakaweke milioni 10. Wakiweka milioni 10, sisi tunaweka milioni 1. Huo ndio ubaya ubwela. Mwanzo mwisho tunahakikisha tunatafuna viporo vyote.
Joshua Mutale tunamwona mwalimu anampatia nafasi katika kila mchezo. Tunaweza kusema bora wake na unazidi kuimarika.
Joshua Mutale ndo alikuwa man of the match kwenye finali, mashindano makubwa, wana wachezaji wakubwa barani Afrika. Berkane, lakini mchezaji man of the match katoka Simba Sports. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Joshua Mutale ni mchezaji ambaye amerudi, ameimprove na sasa hivi unamuona uwanjani anafanya kazi. Kocha wetu yuko bora, amewatoa mapema sababu tuna mchezo mwingine dhidi ya hawa hawa. Naomba wasipande basi. Sura ya kima wasipande, wasubiri wakwe mwewe. Sisi tunapakisha tunaenda nao wote huko huko kwenda kumalizana nao. Hatutowaacha salama, hawajai kutufunga hawa.